Ndugu yangu mwalimu hivi ni mwalimu au ni mwalimu wa neno la Mungu?
Kuna bwana mmoja kaniambia, wewe sio mwalimu wa neno la Mungu, labda ujiite mwalimu wa Urusi. Sasa nikasema jamani, mimi nimeajiriwa lini Urusi tena?
Anasema wewe ni mwalimu wa Urusi, mwambie sawa.
Maana uliponiita mwalimu wa neno la Mungu akasema mwalimu gani wa neno la Mungu wewe? Wewe jiite labda mwalimu wa Urusi.
Ah.
Kwa hiyo nikamwambia sawa ndugu yangu, na mimi nakushukuru kama ndio hivyo umeamua kunipa hicho cheo, ni sawa.
Haina shida, haina shida Mwakilembe, ni sawa tu. Mwakilembe Buziku.
Buziku kuna nini? Maana wewe nasikia Zelensky aende Buziku sijui akafanyia.
Mambo ya Santiago Buziku, mwambie ndugu yetu nani yule Hussein Madebe kutoka pale Kawe, Dar es Salaam, ya kwamba atembelee Buziku siku moja.
Basi nitamwambia Hussein Madebe na Costa Kaduma wote nitawaeleza waende Buziku huko wakakutana na Santiago.
Kuna Kosa Kaduma.
Costa Kaduma na aliniambia kumbe yupo Dar es Salaam.
Basi yupo na nani mwingine ndugu yetu yule tubiri anaitwa nani, Jackson Babalagi. Naye alisema hivyo hivyo. Kwa cha msingi ni kwamba lazima siku moja tukatembelee Buziku. Mwakilembe, nipe habari.
Mimi ndio nataka kusikia zaidi kutoka kwako huko. Nasikia kuna ni general sijui ni kamanda gani sijui kwa amepelekwa wapi Poland kwenda kutibiwa baada ya kichapo kikali kutoka kwa Putin.
Kichapo sio kichapo kikali Mwakilembe. Usiseme kichapo kikali.
Ni nini sasa nisemeje?
Sema kichapo kitakatifu,
Oh.
ama kichapo cha mbwa mwitu,
Okay.
ama kichapo cha mbwa koko,
Okay.
ama kichapo cha milele, ama kichapo kutoka kwa mfua vyuma Vladimir Putin. Sasa Mwakilembe, unajua kwa nini Urusi anashinda vita?
Ndio.
Tulishazungumza hilo, lakini tushawaambia watu, lakini ila sasa ifahamike tu ya kwamba Urusi hajapeleka jeshi lake nchini Ukraine.
Sawa.
Red Army, jeshi ambalo lilianzishwa na yule naye alikuwa ni mtu mwenye asili ya Ukraine, anafahamika kama Leon Trotsky. Sawa Mwakilembe. Na pia swala jingine Mwakilembe, kwa nini basi Urusi anashinda hivi vita?
Sawa.
Anashindaga tu, ndio changamoto zipo, kuna kupigwa za mbavu, kuna maumivu hapa na pale, ila anayeumia zaidi ni Volodymyr Zelensky mwenyewe, ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe.
Kwa nini sasa?
Na jambo la msingi ni wazi kwamba makamanda wengi wa Zelensky wamekufa, wameuawa. Makamanda wengi sana wameuawa, na utakumbuka pia alikuwa nadhani si ni moja ya kamanda kama si ni waziri wa nadhani kama kitu kama hicho, mwezi mmoja uliopita alisadikia naye kujeruhiwa vibaya. Mwakilembe, hizi haya masupersonic haya yana madhara makubwa sana vitani.
Yeah.
Yana madhara makubwa sana. Sikia, supersonic imepigwa, lakini yana madhara makubwa sana vitani. Ndio yameua watu wengi sana vitani. Kambi nyingi sana za kijeshi za Ukraine zimeshambuliwa, wamekufa watu wengi sana. Supersonic weapons. Sawa. Na hapo anatesti mitambo. Sio kwa yani Mwakilembe, sio kwamba anatumia supersonic. Bado anatesti mitambo.
Anajaribu.
Nimesikia ndio maana Santiago amesema kwamba jamani bila aende Buziku. Mwakilembe, unajua Buziku ni kijiji gani?
Hapana.
Unajua Buziku kinahusiana na nini hicho kijiji?
Ndio nataka uniambie, maana unasisitiza kweli.
Unafahamu sifa za hicho kijiji?
Sijui.
Haujui? Basi tutaenda huko siku moja.
Haya.
Sasa Zelensky Urusi supersonic hajatumia bado, anatesti mitambo, anajaribu kutingisha kama imeisha. Yaani tingisha kama imeisha. Sasa ndicho ambacho anakifanya Putin, kwamba anajaribu kutingisha kama kimeisha, au anajaribu kutingisha kiberiti kama zipo njiti au hazipo, lakini bado Hajatimia bado. Zile supersonic zenyewe hazijatimia bado. Nimesikia ndugu yako taifa la Mungu, Israeli, taifa la Mungu. Kuna ndugu zako hapa wanaliombea kila siku, kila Jumanne nasikia wanaliombea taifa la Israeli.
Nimefanyaje?
Kuna ndugu zako hapa wanaliombea taifa la Israeli kila Jumanne.
Kwani ni dhambi kuwaombea?
Kwani kuombea sio dhambi, lakini mbona hawajaliombea taifa? Kwani waoni bada nani? Mwakilembe sasa Israeli, taifa la Mungu, sawa? Wamesema hivi, wanaandaa, wanakuja na mpango wa kutengeneza mfumo wa ulinzi utakaokuwa na uwezo wa kuzuia kombora lolote lile la supersonic speed.
Okay.
Wamesema hivyo. Sasa najiuliza, wanazuia kombora la supersonic speed ya nani? Ya Hamas?
Hatari kweli.
Sio hata mimi nakubaliana na kuuliza hivi, huyo Israel anajiandaa kutengeneza mfumo wa ulinzi utakaozuia supersonic speed. Supersonic speed ipi hiyo? Yaani ipi which?
Juzi juzi hapa Iran amezindua hilo kombora, ni hatari. Hilo kombora linaloenda kwa hiyo nini hiyo supersonic speed. Hyper supersonic. Ameizindua. Labda ndio maana na wao wameona hiyo. Na unakumbuka juzi ile nilikwambia wasema huyu alikuwa anaitwa mwanamama nani huyu, sasa nimesahau jina, ambaye anataka kugombea na Biden pamoja huyu. Alipokuwa ameongea kuwa tume provide each and everything ambacho Zelensky amekitaka na lazima ashinde vita, kwa sababu asiposhinda tutaingia kwenye vita vya tatu vya dunia.
Oh.
Maana lengo la Zelensky kushinda vita kwanza ni kumuala Mchina kuwa asijaribu kuivamia Taiwan.
Oh.
Lakini pili ni kumuala huyu Muirani asijaribu hata kidogo kuzindua hilo kombora, kwa sababu akilizindua tu tutamuonyesha tulichomfanya Putin.
Oh.
Lakini maskini ya Mungu Zelensky anapigwa vibao kama mtoto mdogo. Sasa ndio sijui ndio labda ndo hao ndugu zako sasa hao ambao wewe una undugu nao hawa.
Yaani Zelensky na wale vijana ambao wa mama Kantuma. Ana chochote, hajui chochote, haelewi chochote, yaani yeye ni
Mtume.
mama Kantuma, ndo hao. Sasa Mwakilembe, taarifa ni hizo, lakini leo pia Mwakilembe sahau, Xi Jinping juzi alisema hivi, acheni kulalamika
Wanani hao waache kulalamika?
wa Marekani. Anawaambia acheni kulalamika. Acheni kabisa. Hatujamsaidia Urusi bado. Hatujamsaidia Urusi bado, mwache Urusi apambane na mwenyewe. Lakini tutakapogundua, tutakapoona dalili ya mataifa ya NATO kuivamia Urusi, tutamsaidia. Na tutakapomsaidia, sawa, Mungu hatakuwa upande wenu nyinyi.
Maneno ya Xi Jinping.
Maneno yake ameongea jana. Sasa leo Mwakilembe tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2023. Xi Jinping rais, sio rais, kiongozi. Marais wote ni vibaraka. Marais wote. Isipokuwa wa kwetu.
Tafadhali.
Wa kwetu sio kibaraka. Sasa Xi Jinping sasa amefikisha miaka 70 leo anasherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa kuja hapa duniani.
Miaka 70.
Miaka 70.
Unajua kibiblia namba 7 ni namba ya ukamilifu.
Nafahamu hilo.
Kwa maana kwa hata siku
Kumbe na Biblia imezungumzia hilo.
kabisa ni namba ya ukamilifu hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa huyo amekamilika sasa.
Kwa huyu kakamilika. Putin amekamilika.
Kabisa.
Trump amekamilika. Museveni amekamilika.
Ndio. Kabisa.
Sasa Mwakilembe, rais wa Urusi Vladimir Putin, mfua vyuma huyu jasusi wa zamani wa KGB, ametuma salamu za pongezi
kumpongeza Xi Jinping,
akisema kwamba anatazamia kuendelea kuwa na mazungumzo yenye kujenga kazi ya ukaribu kuhusu masuala ya amani huku duniani.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Nimekupata.
Au umenipata vizuri? Sasa taarifa zingine Mwakilembe, mmoja wa makamanda wanaosimamia kitengo cha ujasusi, yaani intelijensia nchini Ukraine, yuko mahututi, anaongea na Israeli, anaulizwa unabaki huku au unarudi duniani? Mwakilembe, Urusi ameua makamanda wengi sana wa Ukraine.
Ndio.
Kaua wengi sana. Sasa mmoja makamanda huyo alilipuliwa juzi. Amejeruhiwa vibaya. Vibaya. Kamanda huyo alikumbwa na mabomu hayo ya supersonic mnamo Mei 29, 2023. Kwa sababu taarifa, kwa sababu Ukraine hali hospitali zimejaa. Hakuna huduma. Ameenda Poland. Baada ya Poland imekuwa mbaya zaidi, ameelekea huko Berlin nchini Ujerumani. Anafahamika kama Budanov Kiro ama Kyrylo Budanov, mmoja wa makamanda kabisa wa ngazi za juu kabisa wa intelijensia na ujasusi nchini Ukraine, anakaribia kulamba mchanga. Mwakilembe, taarifa zingine kutoka kwa mmoja mchambuzi mkongwe zaidi duniani nchini Marekani, aliyesema kwamba aliyetoa siri ya kwamba aliyelipua bomba la gesi la Urusi Ujerumani kwa kushirikiana na Marekani na Denmark, ambao mpango huo ulipangwa Disemba 31 mwaka 2021. Sasa ametupa lingine tena, anasema Ukraine hawezi kushinda vita hata kwa ndumba, hata kwa dawa, kwa sababu nusu, nimesemaje Mwakilembe? Nusu ya watu duniani wanasapoti Urusi. Lakini Mwakilembe amesema hivi, hapana, umesema karibia dunia nzima wako upande wa Urusi.
Kwa sababu mwezi gani ule ulikuwa tuliona Wamarekani milioni 10 walikuwa wanatuma maombi ya kujiunga na Wagner Group. Sasa tukisema ni nusu ya dunia inamsupport Putin, mimi nafikiri ni robo tatu ya dunia labda. Na ni wale wachache tu wa manyang'au ndio hiyo sasa, na hawa wa Ukraine weusi wa huku kwetu, oh, Urusi atapigwa, atafanyaje?
Mwakilembe, nataka niulize swali.
Karibu.
Uko salama?
Salama kabisa huku. Amani amani kama mbinguni.
Naulizia Tanzania huko. Uko salama?
Usalama upo kwa asilimia zote kabisa.
Asilimia zote? Kwa maana kama unaniambia mko vizuri, si ndio?
Sisi tuko vizuri, ondoa wasiwasi na wengine pia waondoe wasiwasi pia.
Yaani ni amani amani kama mbinguni.
Kama asemavyo Santiago.
Kama asemavyo ndugu yetu Santiago kule Katoro.